Oya Billnass, Billnass, nakwaje?
Bomba kabisa, niambie bosi wangu.
Ngoma yako imekuwa sasa hivi ndio ina trend, inazungumziwa sana kutokana na labda na umefanya na Nandy au kutokana na tukio ambalo limekutokea wewe na Nandy mwaka uliopita. Hii inakuathiri vipi kwa mfano wewe unazungumza na Nandy kwenye mahusiano yako mapya?
Inaathiri pakubwa kwa sababu mahusiano yangu yako kwenye changamoto kubwa sana. Sasa hizi usiku yote ukisikia nimeachika pia usishangae sana. So, yeah. Lakini nashukuru Mungu pia kwa sababu ni kazi yangu na ina kazi inaenda vizuri. Hilo pia ndio lilikuwa la muhimu sana kwa sababu hii kazi ndio inafanya pia maisha mengine yaendelee.
Ya pia watu wanasema yani Nandy, wewe na Nandy mmekuwa yani kwa ukaribu sana, yani ni mapema sana baada ya Nandy kuondoka, kwa mapema sana kujiachia na wewe. Wewe swala unazungumziaje?
Sisi hatujiachii wala hatuko karibu kama ambavyo watu wengine wanaona, kwa sababu toka nimetoa Bugana na nimefanya interview ya kwanza sijaonana tena na Nandy, ambayo tulifanya interview pamoja. Baada ya pale sijaonana naye mpaka leo. Umeelewa? Kwa hiyo picha ambazo tunapost ni picha ambazo tulikuwa on set ambapo tunashoot video, kama ambavyo nilivyotoa Funga Gate nilikuwa napost picha nyingi nikiwa na Roma. Umeelewa? Na tuko kwenye promotion ya nyimbo, so tunapost hata picha zetu za zamani ambazo tuko pamoja. Kwa hiyo sitaki watu waamini kama tupo kwenye ukaribu. Iko kawaida kama ambavyo nilifanya ngoma na Mwana FA mazoea, tukawa tunafanya interview pamoja na nini. Sasa kwa nini nimefanya nyimbo na Nandy na ni msanii na kazi yake ni sanaa, tusifanye interview pamoja au tusipige picha pamoja?
Wakati mnafanya video pia anajiachia, unamshikashika mapaja, miguu, haijakurudisha hisia kidogo, labda ukamtamani tena hivi umefanya naye?
Hapana, hata nilivyoimba na Dayna video pia ilikuwa na changamoto zake. Kwa hiyo zipo tu hizo kwenye muziki.
Hem, niambie sifa nyingine ya wanaume Kinondoni. Mnakuwa mnasemwa sana wanaume Kinondoni, sijui laini laini, mnakula sana chips, sijui nini. Nipe sifa zingine za wanaume Kinondoni ambazo watu hawazijui.
Watafutaji kuliko sehemu popote naamini, yani kwa Dar es Salaam Kinondoni unaweza kujua watu ni watafutaji sana, na sehemu popote duniani huwezi kumkosa mwanaume wa Kinondoni. Yeah. Watafutaji, wasafiri, mabaharia, yeah, ni watafutaji sana sisi.
Sifa, na nilisikia jina la mafioso ambayo unajiita, maana yake ni mtu ambaye Babiloni sana na ya madawa kulevya na nini na nini. Hii neno mafioso hii maana yake ni nini? Hem, tupe ufafanuzi wewe mwenyewe binafsi.
Mafioso ni mafia kama ambavyo umeliainisha, lakini kufanya illegal hakukufanyi uwe mafioso, umeelewa? Unaweza ukawa mafioso au ukawa mafia kwenye vitu vyako tu, namna ambavyo unavifanya. Mimi ni mafia kwenye muziki wangu. Yeah.
Okay, sawa. Tutegemee siku kitu ambacho umekisomea umemaliza chuo CBE pale utakuja kufanyia kazi, yani taaluma ambayo umesomea utakuja kufanyia kazi mbali na muziki.
Yeah, inawezekana, inawezekana, lolote inawezekana kwenye maisha.
Okay, labda cha mwisho kwa kumalizia sasa, mashabiki zako wanakusikiliza, uhusiano wako wa Nandy, ungependa kuambia nini mashabiki zako na watu wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, maana nini nini?
Wa support muziki mzuri, waendelee kulisupport Bugana, lifike kuwa Bugana kweli, au sio? Kwa hiyo ndio naitaka kutoka kwao, support kubwa tu ambayo wanatakiwa kusupport.